Tarehe 3 ya mwezi wa 5 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inasema Yanga watofautiana kuondoshwa kocha Mwambusi, na habari nyingine nasema Manara auomba uongozi wa Simba umalizane na Zimbwe. Bondia mrembo zaidi duniani Laila Ali, habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Bashungwa asema TFF fedha za FIFA wekezeni na maeneo mengine, habari kamili katika ukurasa wa 20. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inasema FA yaongeza jeuri Simba Yanga Sports Club 1-1 idadi ya mabao iliyofungana Simba na Yanga katika mechi ya mzunguko wa kwanza ligi kuu. FA yaongeza jeuri Simba Yanga Sports Club. Vijana wang'ara michuano Lugalo. Na habari nyingine nasema Tanzania kujipima na Msumbiji Morocco. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Gomes atuma salamu Yanga, Morrison Boko Onyango kupewa kazi maalum. Sanaa watakiwa kutumia Kiswahili fasaha. Na habari nyingine nasema Namungo wawafuata Simba michuano ya FA. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Gomes atuma salamu Yanga. Wapinzani wa Simba wasiotisha kwao ni Kaizer Chiefs yao. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Neymar afunga PSG ikishinda, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Namungo yafuzu na ni bora FA. Niyonzima asema tunawaheshimu Simba. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema Gomes hesabu zote kwa Yanga kwanza, amtaja Morrison huku akifunguka ya Kaizer Chiefs. Onyango naye asema nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Ntibazonkiza watoa Yanga wasiwasi Jumamosi. Solskjaer hana mpango United kumuuza Pogba. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema Kagera yaishtua Simba Sports Club katika maandalizi ya mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki Man United wacharuka. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema nyie jidanganyeni, Senzo aichezea akili Simba, Ninja apewa Miquissone. Na habari nyingine nasema Morrison asema niachieni mimi, Onyango Wawa wampa kiburi Gomes. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Big match ni Man City na PSG kesho Jumanne saa 4 kamili usiku. Simba yapewa mchongo na Kaizer Chiefs. Hofu ya tenda Chelsea. Hofu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema EPL leo Jumatatu, Burnley versus West Ham United saa 4:15 usiku Tanmore. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema atambeba tu ni Raiola ampeleka Haaland Madrid. Mashabiki Man United waliamsha. Na gazeti la Za Sport linapambwa na habari kubwa inasema Gomes yasema Yanga hawachomoki. Nabi ajibu mapigo kiaina. Kocha Sheha aifagilia Zanzibar Heroes. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema kwa kosi hili, kwani Yanga wenyewe wanasemaje? Kocha Yanga akili Simba ni hatari. Hapa kikosi cha Simba kuna Manula, Wawa, Kapombe, Onyango, Shabalala, Chama, Luanga, Mzamiru, Luisi, Kagere na Morrison. Kwamba hilo ni kosi la hatari kwelikweli. Nabi awakeshia Chama Luisi ni kuelekea mechi ya watani wa jadi Jumamosi. Gomes asema tukiifunga Yanga ubingwa ni 100%. Beki Yanga asema Nabi atawanyosha Simba. Nahodha AS Vita asema Simba itatinga nusu fainali CAF. Sapong asema tumejiandaa vizuri kuifunga Simba. 61 Simba ndiyo timu ya kwanza na pekee iliyofikisha pointi 60 katika ligi kuu msimu huu. 5. Simba imeshinda mechi 5 mfululizo za ligi na kuipiku Yanga kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na gazeti Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema exclusive, meneja atoboa siri ya Harmonize Nigeria, afunguka hamo kumvimbia Mondi. Daktari aliyemfanyia Wema upasuaji avunja ukimya. Na habari nyingine nasema Mondi aishi kama mfalme South Africa. Fahamu ishu nzima ya mamilioni aliyopiga Idris katika filamu ile ya Slay ambayo imerushwa kunako mtandao wa Netflix. Basi gazeti hili la Ijumaa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 5 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.